Ulemavu wa kuona haujamzuia mwalimu mmoja katika kaunti ya Murang'a kutekeleza majukumu yake ya ualimu. Simon Njenga ni mwalimu katika shule ya msingi ya Kariguini na kwa zaidi ya muongo mmoja amekuwa akitekeleza kazi zake za ualimu bila mahangaiko mengi. Mwandishi wetu Martin Mwaura alimtembelea shuleni humo kutagusana naye, walimu wenzake na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa miaka 11, Simon Njenga amekuwa akitumia njia hii kuingia shuleni Karigoini. Mikononi mwake ni kiboko kinachomsaidia kutokana na ulemavu wa kuona.
Na mtu afanya kazi yake.
Tunamkuta darasani akifanya kazi yake, ualimu. Licha ya ulemavu alionao, Njenga anasema kwake ualimu ni wito.
Kutoona nimekuwa hivyo tangu zamani na kuzaliwa hivyo, na nimezoea hali hii. Kama ni hii environment ya shule nimeielewa jinsi ilivyo, hata wakati niko kule nyumbani naelewa jinsi kulivyo.
Anasema kutumwa kufunza katika shule ya kawaida haikuwa rahisi kwake. Hata hivyo, kulikuwa na manufaa yake.
Ni shule ya kawaida, sio shule maalum, na nimekuwa hapa na kuna changamoto zake, lakini kwa sababu unajua lazima kazi ifanyike, nimezoea.
Changamoto ni tele, ila furaha yake ni kuona wanafunzi wakifaulu.
Katika masomo yangu mwaka uliopita KCPE Kiswahili, darasa langu lilikuwa na mean score 53.6 likilinganishwa na darasa hilo lingine ambalo lilikuwa na 50.
Cha kustaajabisha ni kuwa Mwalimu Njenga anawafahamu wanafunzi wake wote kwa majina na jinsi wanavyoketi darasani. Msaada anaohitaji kutoka kwa walimu wenzake ni kusahihisha mitihani pekee.
Wakati anahitaji nishahize kazi ya watoto naifanya, nasahihisha. Tunapoandika ubao pia mimi hufanya hiyo kazi yote.
Bwana Njenga haoni, lakini kwa kazi yake amewapiku wengi ambao wanaona, wana masikio. Kazi yake ni nzuri. Kila mwaka yeye ni mwalimu wa darasa, na kwa kawaida ukienda kwa darasa lake mambo yake yote utapata yako mbele hata kuliko madarasa yale mengine.
Martin Mwaura, NTV.